Naitwa Pacha Modi, naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe hapo chini. Yeah.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yeah, bwana Chris, mambo vipi?
Poa poa bro.
Naona mzee umetupia kweli kweli.
Yeah, ila sio sana kawaida. Yeah.
Bwana, tumeona wasanii wengi sana wanaamini sana kwamba mziki bila kiki huwezi kuchomoka. Vipi kwa upande wako, kiki zimo ama tunaamua kuhaso? Wewe kama wewe unaweza kufunguka kwa watazamaji pale?
Oh yeah. Kiki huwa siamini sana katika kiki, huwa naamini katika karma. Kama umeandikiwa kwamba yako ipo, hii itakuwepo tu. Ila kama kiki ikitokea, sio kwamba mimi ndo nimeilazimisha, labda imetokea bahati mbaya kwamba kuna jambo limetokea likawa kama kiki, hapo sawa, lakini mimi nafikiri karma, yani kama umeandikiwa bahati yako, umeandikiwa kutoka wakati huu na nini, basi utatoka tu. Mwenyezi Mungu ndo huwa anapanga, sio binadamu. Yeah.
Wewe wanaofanya kiki kama wana
Yeah, wanaofanya kiki ni sawa, wao kwa upande wao ni sawa, lakini mimi sana sana siamini katika kiki, ila ikitokea labda ni kiki ambayo imetokea ambayo sio mimi nimeilazimisha, imetokea naturally, labda kwa sababu ya mambo ninayofanya, basi hapo ni sawa, mimi naweza nikakubali, lakini vinginevyo siwezi kufanya kiki kwa ajili ya kupush mziki wangu ya.
Lakini ukiangalia kiki inakusaidia wewe kusikika, kutambulika, ama kiki inakurostisha hivi?
Kiki of course kwa namna moja au nyingine inakusaidia wewe kutambulika. So mi naamini wale wanaotumia kiki ni sawa, ila mimi tu ndo sipendi kutumia kiki, lakini kiki inasaidia watu wengi kunani kutoka ya. Kwa mfano mtu anasema kwamba labda amekufa wakati hajafa na vitu kama hivyo. So watu wanasema ha, nani kafa, nani kafa. So unajikuta yule mtu ghafla ana trend, lakini wapo wasanii wengi ambao wanatumia kiki na bado mambo yao hayaendi. Ndio maana nikasema ni karma. Wamekuja, kuna watu kama kina Harmorapa wametumia kiki sana, lakini bado mimi kwao naamini kwamba najitosheleza na naweza kufanya mziki wangu ukafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kupitia karma tu ile ambayo ninayo. So mi najiamini ya. Yeah, si lazima nitumie kiki sana ili niweze kuhit kwenye soko ya.
Sawa sawa. Bwana Chris, upo kwenye game hii ya mziki wa Bongo Flava na wasanii mpo wengi sana ambao mnafanya mziki huu wa Bongo Flava Tanzania. Ni msanii upi ambaye unaona kabisa jamaa anaimba lakini kama humuelewi hivi kile kitu ambacho anakiimba? Unaweza kutufungukia hapa bwana. Ukweli siku zote bwana lazima uonekane, au sio?
Yeah. Siwezi kusema sana ila wapo ya.
Unaweza kututajia bwana?
Hapana, siwezi kutaja, lakini wapo ambao hawaeleweki ya.
Wa kike ama wa kiume?
Wa kiume ya.
Ni nani bwana?
Watazamaji watasema wenyewe nani. Mi siwezi kuambia.
Au tembo?
Hapana.
Simba?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au mfalme wa Kariakoo?
Hapana, siwezi kutaja.
Bwana. Mbona kama unawaogopa hivi?
Hapana, unajua mimi ni mgeni kwenye game na nisingependa kuanza kuleta uhasama na watu wenzangu ambao wanatumia nguvu yao kubwa kuhaso, kuharibia jina au nini au kuwasema vibaya. So ni kama ni fresh, haitakuwa poa. Yeah.
Lakini ukiangalia kati ya mnyama tembo, mnyama simba, ni mnyama yupi ambaye unamuona kabisa kwamba huyu mnyama anaweza kumkandamiza mwenzake na kusababisha majeraha?
Ebana Simba bana, Simba yuko vizuri.
Kumbuka tembo ni mnyama mzito kweli kweli.
Yeah, lakini ebana Simba anaeleweka zaidi, ndo mfalme wa mwito of course. Akinguruma tu wengine wote wanakaa chini ya.
Kwani mwili wa tembo na mwili wa simba ni mnyama yupi ambaye ana mwili mkubwa zaidi?
Mwenye mwili mkubwa tembo, ila si ukubwa wa tembo anaangushwa na sisimizi bro.
Acha mambo yako bwana.
Yeah. So unaweza ukashangaa mtu mdogo kama mimi anamwangusha tembo.
Eh?
Yeah, inawezekana.
Sawa sawa.
Yes.
Alikiba, Harmonize, Konde Boy, Diamond Platnumz, ni nani ambaye unamuona kabisa kwamba huyu bwana jamaa yuko vizuri sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava?
Of course wote wako vizuri, ila kuna kuzidiana kidogo. Nafikiri Platnumz yuko juu. Yeah.
Kitu gani ambacho kinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz kuendelea kuwa juu zaidi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya pia mziki huu wa Bongo Flava ukiwepo wewe Chris?
Nafikiri ni kwanza connection ambazo anazo Simba ni nyingi, alafu vile vile pia uthubutu. Ya, vitu ambavyo anathubutu kufanya Simba ni tofauti sana na wasanii wengine, anafanya vitu tofauti tofauti na vile ambavyo watu wamezoea kufanya, na hiyo ndo inspiration yangu kwamba mimi napofanya mziki pia sitaki kufanya sawa na watu wengine wanavyofanya. Nataka nifanye tofauti ili kusudi ndani ya muda mfupi nisitumie muda mrefu sana kufanya mziki bila mafanikio. Kwa hiyo lazima nianze kufikiria kufanya vitu tofauti. Kwa mfano sasa hivi tulikuwa tuna developer tulikuwa tunatengeneza logo yetu ambao tutakuwa tunaitumia, ambao ni tumeshaisajili sasa hivi, iko rasmi tunaitumia, inaitwa Money Magnet, ambao Money Magnet ni sehemu ya brand ambazo mimi nitakuwa nazitoa kama CHRIS ALBERT, lakini ndo brand yangu ambao ukiona t-shirt imeandikwa Money Magnet, ukiona hata video zangu zote zitakuwa na logo ya Money Magnet. Hiyo ni katika sehemu moja kubwa ambayo itafanya mziki kwanza ukue, kwa sababu utakuwa na watu wengi, utakuwa na supporters wengi, lakini utakuwa na vijana wengi ambao watakuwa na join Money Magnet. Yeah, kwa hiyo hao wote tutakuwa tunafanya kitu kimoja, kupush mziki, lakini pia kupush talent za watu wengine ambao watakuwa na join Money Magnet. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuwa tuna invest sana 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 kwenye vijana wale ambao watakuwa wanajiunga na sisi kwa ajili ya kupush wote waende mbele. Yeah. Yes.
Sasa bwana, siku chache zimepita ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amesema kwenye mitandao kwamba mwaka 2021 jamaa anahisi kufa kufa tu, kitu ambacho kimechanganya pia mashabiki kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kuongea haya mambo kwamba anahisi kufa kufa, labda kuna kitu gani ambacho amekiona mbele yake. Na wewe ukiwa ni moja ya wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, unaweza ukawa umetafakari kitu gani hapa kwa haraka haraka?
Yeah, mimi nahisi mambo mawili tu, yani kwamba maybe ilikuwa ni kiki au maybe ni kwa sababu ya mambo ambayo yametokea. Tunajua kwenye familia yake kumetokea mambo tofauti tofauti kuhusu familia, so maybe alipata msongo wa mawazo kidogo. Yeye ni binadamu pia ya. So nafikiri ni hivyo tu.
Unadhani kitu gani ambacho kinamchanganya Diamond Platnumz mpaka kusema hivyo? Umesema kwamba labda ni mawazo mengi, lakini huenda kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kimemchanganya Diamond Platnumz kwenye akili yake mpaka kuweza kusema haya mambo. Unajua unapokuwa unatamka kwamba nahisi kufa kufa, unajua kuna kitu ambacho kama kimekuchanganya hivi, unaona kabisa ni mawingu tu, yani maluweluwe kichwani mwako.
Maybe ni kiki tu, unajua wasanii tunakuaga na mambo yetu kiki, so I hope it's kiki, na nafikiri atatulia tu muda si mrefu. Yeah, au maybe atakuwa anaachia kitu kingine kikubwa zaidi, hatuwezi kujua. Yeah.
Au labda ni mapenzi yanamchanganya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz muda mwingi sana hatujamuona na mlembo tangia ambwage Tanasha Donna mwaka jana mwezi wa 3 mpaka leo Mondi kama Mondi tunamuona yuko single. Ni kweli Simba kweli ni kitu labda kinamchanganya hivi mambo ya mapenzi?
Oh, siwezi kujua sasa hapo. Hiyo nafikiri ni personal sana kuizungumzia. Yeah, hii ndio hivyo, tunafikiria vitu vingi, lakini mwisho wa siku nafikiri yeye mwenyewe anaweza kawa na majibu ya. Yeah.
Watu wanakuambia labda mambo ya kuelekea huko kwa kina Nyange, labda ndio yanamchanganya hivi, mama yake kama akamtia dosari hivi kumwambia bwana baba yako mzee Nyange, wakati Diamond tayari umri kama umekwenda miaka 32 sasa hivi ukiangalia hivi. Sasa mambo kama yanamchanganya hivi, ndio maana hisi kama maruweruwe hivi tayari ashaingia kichwani.
Yeah, Probably maybe ndio maana nikasema maybe ni jambo la kisaikolojia kwa sababu ya mambo ambayo yametokea kwenye familia. So ndio maana nikasema baada ya muda nafikiri anaweza kawa sawa tu, mambo yakaendelea vizuri ya. Yeah, kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana, siwezi kumzungumzia sana Mondi. Yeah. Kwa sababu yule ni mkubwa kidogo kwangu, yeah. Kwa hiyo respect yake, naomba nimpe respect yake, yeah.
Kwani kumzungumzia Diamond kuhusu alivyosema mambo ya kufa kufa kuna kosa gani?
Yeah, nafikiri anaweza akajieleza mwenyewe kama mkimtafuta. Ila nafikiri ni sababu ya mambo aliyopitia kwenye familia probably, mimi ndo ninavyohisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi kuhusu hizi ngoma zako ambazo umeshazitoa? Kuna video tayari ama tu ni audio peke yake ambazo tayari zipo kwenye platform zote?
Yeah, kuna video pamoja na audio. Yeah, na hivi karibuni nitatoa video nyingine kali zaidi. Yeah, kwa hiyo nafikiri watu na wote wa Tanzania wote na mashabiki zangu wote na mashabiki pia Kenya na mashabiki Uganda, kwa sababu nilikuwa nimetengeneza platforms kule. Kwa nafikiri wategemee vitu vikubwa zaidi na zaidi na zaidi, na tunategemea kwamba tutazidi kupush mziki wetu mpaka Marekani. Nafikiri kwa mwaka huu tunaweza tukafanya kitu na watu ambao ni sponsors wako US. Yeah. Yes.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mziki wako huu wa Bongo Flava ambao unaofanya. Ni msanii yupi ambaye unatamani kabisa akae kwenye ngoma yako ili kuweza kabisa kusema da, bwana nimpushi Chris?
Yeah, mimi kwa Bongo hapa natamani sana Ben Pol kwa sababu amekuwa akiniinspire muda mrefu. Yeah, kwa hiyo yeye akiwepo pia nita appreciate, lakini vile vile Simba ya Simba akiwepo pia fresh. Na naamini ipo siku nafikiri atakuwepo tu inshallah, yeah.
Kwa nini unatamani kufanya kolabo na mwanamuziki Diamond Platnumz na asiwe mwanamuziki mwingine? Kuna Harmonize, Konde Boy, Kibonge sasa hivi wanamuita, kuna Darasa, lakini pia kuna Alikiba, King Kiba huyo, lakini pia kuna kina Rayvanny, Vanny Boy. Kwa nini Simba?
Simba ni brand. Kwa hiyo naamini kwamba pia mi ni mshabiki wake mkubwa wa mziki wake, na kwa sehemu kubwa sana pia ameni-inspire sana, especially kuthubutu, kwa sababu mimi ni muda mwingi nilikuwa naimba, lakini nilikuwa nimebanwa na masuala ya shule na kazi na nini, lakini kila nikimwangalia Platnumz, naona kwa nini nisimwige Platnumz, kwa nini nisithubutu, kwa nini nisi take risk niingie kwenye mziki, kwenye game. So ni mtu ambaye anani inspire sana, lakini sio tu kuni inspire, lakini ni mtu ambaye namkubali. Kwa hiyo akiwepo kwenye collab yangu, nitafurahi sana na naamini itakuwa ni jambo kubwa sana kwangu na kwa mziki wangu ya.
Huoni kwamba unapomweka Diamond Platnumz kwenye ngoma zako, huoni kama anakufunika kwa kiasi kikubwa sana, ama tu wewe unataka tu Mondi akae kwenye ngoma yako?
Hapana, nafikiri kwamba Diamond Platnumz kuwepo kwenye ngoma yangu sio kwamba atanifunika, na ikitokea labda amenifunika ni sawa, lakini ikitokea hata mimi nimemfunika, kwa sababu inaweza ikatokea pia ni sawa, kwa sababu na mimi ni msanii najiamini sana. Yani katika kitu ambacho mimi nakifahamu ni kwamba nafanya mziki ambao ni professional. Ninavyoongea na producer wangu anamwambia kabisa, nampa maelekezo kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sauti nikiona kuna sehemu nimeingiza sauti namna ndivyo sivyo, huwa mara moja nabadilisha, kwa sababu najua kwamba kitu ninachokipeleka kwa watu lazima kiwe ni kitu ambacho ni quality. Kwa hiyo naiamini sauti yangu na naamini kwamba tukifanya collab na Simba, I hope kwamba tutaenda 50-50.
Yeah?
Yeah.
Bwana ya kweli hayo mzee.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Lakini vipi yale maunyama ya Diamond Platnumz akikaaga kwenye ngoma, bila shaka unayafahamu.
Oh yeah, nafahamu, yeah. So fresh, mimi niko tayari. Ikitokea chance akakubali kuingia kwenye ngoma yangu moja, kwa sababu ngoma ninazo nyingi, yeah, nitafurahi of course.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitu gani ambacho ungetamani Diamond akiongeze kwenye ngoma yoyote ile ambayo unatamani kama kumuweka ndani?
Yeah, ni si yeah, anajua, unajua ni artist huwa ni creative. Kwa hiyo ye mwenyewe anaweza akaongeza creativity kwenye ngoma ambayo nitakuwa naifanya na yeye. Kwa hiyo Ama siku ambayo atakubali kufanya ngoma na mimi, manake nitamtumia, afu yeye ataongezea, kwa sababu najua yeye ni mzee wa kuongezea mbwembwe, manjonjo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo yeye anaweza akajua nini cha kuongeza, nini cha kupunguza ya. Yes.
Unatamani mshirikishe Diamond kwenye ngoma yako ya mapenzi ama tofauti na ngoma ya mapenzi?
Itakuwa ni ya mapenzi. Mara nyingi naimba nyimbo za mapenzi ya. Kwa hiyo mara nyingi kwa sehemu kubwa zitakuwa ni ngoma za mapenzi. Kwa hiyo na kama nitamshirikisha basi itakuwa ni ya mapenzi. Yes. Yeah.
Kwa nini usingemshirikisha ngoma ya kawaida tofauti na ya mapenzi? Hiyo ngoma kwenye ya mapenzi utakuwa unalalamika kwamba umeachwa ama umeacha.
Hamna, si lazima uimbe kuacha au kuachwa bro. Huwa mara nyingi unaweza ukaimba tu kwamba namna unavyompenda mpenzi wako, au ukaimba ku appreciate uumbaji wa Mungu na vitu kama hivyo. Yeah. Yes.
Wasanii wengi mnaimba nyimbo za kulalamika lalamika sana kuhusu mapenzi, nimeacha mara nimeachwa. Ikoje hii mzee? Hakuna idea nyingine?
Yeah, unajua love is everything wanasema wazungu kwamba mapenzi ndo kila kitu. Mapenzi yako kwenye hata kazi unazozifanya lazima uipende kazi yako unaoifanya, lakini hata sisi wenyewe tu tunavyoishi, yani upendo uko kila mahali. Kwa hiyo mapenzi ndo yana run dunia. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tunaacha kuimba mapenzi hata siku moja, kwa sababu ndo kitu ambacho kinagusa sana, na mapenzi ni hisia. Kwa hiyo maana yake moyo wetu kwa sehemu kubwa, mioyo yetu kwa sehemu kubwa imejawa na hisia. Kwa hiyo mara nyingi zile hisia mapenzi ndo yanazi express, yanazionyesha kwa watu. Kwa hiyo kuimba mapenzi nafikiri ni kitu cha kawaida tu na kitaendelea kuwepo, na sidhani kama kitawahi kuisha, labda siku moja watu wakaacha kuimba mapenzi. Yes. Yeah.
Sasa bwana, bila shaka watazamaji wanajiuliza kwamba huyo jamaa kwenye platform tutampataje? Kwenye Facebook, YouTube, Instagram, watazamaji wako pale unaweza ukawafungukia. Watakupataje kwenye platform bwana? Kwa sababu wewe ni mmoja wa wasanii wazuri ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye game hii ya mziki wa Bongo Flava.
Yeah, nipo Instagram, account yangu ya kwanza ni Chris Albert official underscore, lakini pia Instagram tena kuna account kwa ajili ya brand zangu ambao ni Money Magnet official underscore, alafu Facebook niko Chris Albert, alafu nipo pia Twitter Chris Albert, ya, na pia YouTube wakitaka kutazama kazi zangu pia nipo kama Chris Albert, yeah. So wanaweza wakanipata kupitia platform hizo hapo.
Bwana, shukrani sana. Labda wanapenda kusikia labda kionjo chako, tupe kionjo cha ngoma yako ambayo inaweza ikawa ni utambulisho mkubwa kabisa kwamba Chris Albert ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Yeah, zipo nyingi ila ngoja niwape kionjo cha Learn to Love Me ambao ndo nyimbo yangu ninayoitambulisha kwa sasa. Yeah. I don't know what to do to make you understand what I'm feeling inside for you. 'Cause everything I do, you see me as a fool and you keep on running away. Learn to love me, oh baby, learn to love me, my baby, learn to love me the way I am. Ooh. Yeah.
Hii ngoma umemwimbia mlemba ama?
Yeah, nimemwambia mrembo kwamba nipende jinsi nilivyo regardless kwamba sina nyumba, sina gari kwa sasa, lakini ajifunze kunipenda jinsi nilivyo, kwa sababu upendo hauangalii mali, hauchagui kwamba huyu ana gari au huyu ana nini. Ukimpenda mtu unampenda vile alivyo. Yeah. Yeah.
Bwana mzee, kwani idea hii ilikujaje ya kuja na hii ngoma kwamba mrembo akupende jinsi ulivyo tofauti na kitu ambacho anaweza kama akasema eh?
Yeah, nilipigwa chini kwa sababu sikuwa na hela, sikuwa na kitu, kwa hiyo ikanipain, kwa hiyo nikaamua kuimba. Yeah.
Kwa hiyo mrembo alikubwaga, alikuona huna kitu.
Yeah, kwa sababu unajua marafiki zake wengi wana watu wenye magari, wenye vitu vikali, kwa hiyo basi akawa anatamani na yeye angalau awe na gari, awe na nini. Sasa uwezo huo mimi nikawa sina, kwa hiyo tukaachana, lakini nilikuwa nampenda, so nikaamua kuimba hiyo nyimbo. Lakini zipo nyimbo nyingine nyingi sana nzuri kali ambazo nafikiri nitaachia hivi karibuni, naachia video na audio kwa pamoja. Yes.
Sawa sawa.
Naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe hapo chini. Yeah.
Hey.
Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.